Sisi tulikuwa tumeongea, tutaanza, tunakuwa na vitu ambavyo tutafanya navyo lupango. Lupango ni kwa nini? Ni kwa juu nyama zetu za mifugo zisingie mshamba kuharibisha mbuzi, kuku na vingine, lakini hata watoto wanaweza kutuharibishia mimea. Ndio maana hii miti ambayo tunapata, hatukuuza miti, ni miti ambayo tunatafuta tu kwa lupango, kwa quartier, kwa shamba. Tutaenda kufanya lupango vizuri ili tukinge mimea ambayo tutatia katika shamba. Basi tujitie sie wote kwa kazi.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh. Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh.
Wahenga walisema mkono moja ipige ngoma, mama peke yake hawezi kulima shamba kubwa. Oh, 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 oh. Lakini pamoja na baba wanaweza kulima shamba kubwa na kupata mavuno mengi, yeah, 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 yeah. Ya kula hata ya kuuzisha. Hiyo yote inaleta hata masikilizano katika jamii.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Oh. Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma.